Karibu tena mtazamaji, na tukisonga mbele ni kwamba ni wakati mwingine tena ambapo wanafunzi wanarejea shuleni. Pilkapilka zilikuwa tele katika miji mbalimbali nchini, huku vituo vya mabasi vikishuhudia idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa kwenye harakati za kurejea shuleni. Hata hivyo, hali si hali kwa wazazi ambao wanasema wanalazimika kugharamikia zaidi ili kuhakikisha wanao wanarudi shuleni. Mapema asubuhi mjini Mombasa, pwani ya Kenya, taswira inaonyesha wazi kuwa shule zote nchini zinafunguliwa, lakini hali si kama ya kawaida. Wamiliki wa maduka ya kuuza sare za shule wanashuhudia idadi ndogo ya wateja huku siku zikizidi kuyoyoma, hali inayowapa wasiwasi.
Sahii ninge expect watu kuwa wako wengi, manake leo ni siku ya kureport kwa primaries, lakini bado duka halina watu kama vile kawaida. Tungeuza tukafungia watu nje, lakini kumekuwa tofauti sana.
Wamiliki wa maduka hayo ya sare za shule wakielezea wasiwasi wa biashara zao kunawiri, kwani mapato yao yako chini, huku wakishindwa hata kulipa ada za nyumba walizokodisha. Wamiliki hao wakisema wamelazimika kuongeza bei ya bidhaa ili kukidhi mahitaji yao. Lakini kwa Njoki, mzazi wa mwanafunzi wa gredi ya kwanza, anasema hana budi ila kununua sare hizo, kwani mwanawe sharti aingie shuleni Jumanne.
Huku tunang'ang'ana tu kupata uniform zote ndo at least akijoin kesho ako sawa. Iko juu, iko juu sana. Lakini tunashukuru hivyo hivyo tunang'ang'ana.
Pia kuna tatizo jingine, vitabu vya kiada ni vichache, wazazi wakidai kuwa licha ya kuwa na pesa ya kununua vitabu, vitabu hivyo vya kiada havipatikani.
Wenye kuchapisha vitabu walichapisha less, and the new books are not available now, especially for grade 6. The grade 6 are, some books are not ready from certain publishers, and out of stocks are also there. The books are not readily available. So that is a challenge. When the parents comes with their book list, we cannot get the books.
Vitabu havijaregelewa, unakuta vile vitabu vilitumika last time, huwezi kupata, na ziko ghali, vitabu viko juu, so tunapambana tu.
Hiyo kitabu kama hiyo haikutolewa. Hata wenye kitabu hawakutoa kitabu kama.
Hali ilikuwa sawa katika kaunti ya Kisumu na Nairobi, ambapo pia kulishuhudiwa shughuli chache licha ya wanafunzi kuji